Kama haujaangalia part 1 hadi part 4 ya filamu yetu, tafadhali angalia hizo ndio uendelee na kufurahia filamu. Usisahau kusubscribe. Lucy pamoja na Ming wakaenda kwenye sehemu ya games, na walipofika kule, kitu cha kwanza walichoenda kukifanya ni kwenda kushindana nani atapata midori mingi. Sehemu ya kuchukua midori, unachezesha huku unadaka mdori. Na baada ya kila kitu sasa kule, muda wa michezo kuisha nini, wakaamua kurudi hostel. Na walipofika tu hostel wakakutana na marafiki za Lucy. Na hawa wasichana walikuwa very excited kwa sababu siku inayofuata, yani kesho yake, ilikuwa ni mwaka, na wakamwalika na Ming ili naye aje wajoin kwa ajili ya kusherekea pamoja nao watoto wazuri. Ming akafurahi na kukubaliana nao kwa sababu alijua kabisa Lucy atakuwepo na itakuwa ni chansi yake yeye ya kuwa karibu na Lucy. Siku iliyofuata marafiki zake wakawa wanajiandaa kwa ajili ya kwenda kusherehekea mwaka, lakini wote walishangaa kumuona Shin akiwa na muonekano na alionekana mrembo sana. Lakini sasa hapo wote marafiki wa Lucy wakawa wanamfuata Lucy na kwenda kumbembeleza ili naye aende kwenye hiyo party. Lakini Lucy alikuwa ameamua kutokwenda kabisa na ameamua kukaa nyumbani tu. Na baadaye Ming naye ilimuuma sana kuona Lucy haji kwenye party, na mawazo yake kawa kwamba natamani Lucy atujoin, lakini anyways nitafanyaje, wamegoma. Na baadaye wakaamua kusema bila Lucy, na Ming roho yake iliuma kidogo. Baadaye wakakutana na Shin ambaye alikuwa amebadilisha muonekano wake na amependeza sana kwa ajili tu ya kukamata penzi la Ming, lakini alishangaa na kufurahia sana baada ya bwana Ming kumsifia kwamba sio leo umependeza. Akaanza kuonaona viaibu pale nini. Lakini siku ile sasa usiku, Lucy akiwa bado room kwake pale, anapokea simu kutoka kwa Dwayne, na Dwayne anamwalika Lucy, tafadhali naomba nikualike kwenye dinner siku inayofuata kwa ajili ya kukava ile siku ambayo mimi nilikuwa ninaumwa na tulishindwa kwenda kupata chakula cha pamoja. Lucy alikubali haraka sana bila kusita. Unajua tena huyu ni Dwayne rafiki yangu, sio mtu mwingine. Siku iliyofuata wakawa wamepata wasaa sasa wa kukutana na kwenda kwenye hiyo restaurant, na jamaa alimpeleka kwenye restaurant nzuri kweli, ambapo wakawa wanaendelea kupiga zao msosi pale nini. Lakini ghafla bwana, rafiki zao wakatokea, na hakuwa rafiki mwingine bali Jeng. Na alivyomuona Dwayne alipata hasira na akamfuata haraka na akaanza kumuuliza kwa nini hujibu meseji zangu na kwa nini haupokei simu zangu, niambie sasa hivi. Lucy akamgeukia na kuanza kumwangalia dada, kana shangaa, aisee, ni nini kinachoendelea? Nimekamatwa ugoni leo, ni mume wa mtu hapa, mimi leo nabona. Na Lucy baadaye akaja kumwangalia Dwayne kwa sura ya kushangaa, kushtushwa. Lakini Dwayne akasema sina mpango tena mimi na Jeng hata kidogo, na akamwambia kwamba oya, hebu sepa usiniharibie. Lakini Jeng hakutaka kabisa kusikia yale maneno kutoka kwa Dwayne. Akachukua maji na kumwagia Dwayne. Lucy na yeye majini ya kwao yakawa yamempanda kichwani, akachukua maji na yeye na kumwagia Jeng. Jeng alikasirika zaidi, akamwambia we mpuzi ni nani wewe unayenimwagia maji? Lakini Lucy akasema kwamba mimi si kitu, mimi si lolote, mimi ni mtu. Lucy akaendelea kwa kusema kwamba lakini hauwezi kumfanyia hovyo kiasi hicho Dwayne. Na hapo Jeng akawa amekasirika zaidi bwana, akaenda kuchukua sahani na kutaka kumtandika nayo Lucy usoni. Lakini hapo sasa Dwayne naye akasema a, inatosha. Mwamba akainuka akamsukuma Jeng na kumlinda Lucy. Lakini Jeng akamsogelea Dwayne na kuanza kumwambia kwamba hutonisahau maisha yako yote, hutonisahau, mimi ndo mwanamke ninayekuweza, sijui na nini, maneno kibao bwana bwana. Security wakasogea pale na nini, wakambeba Jeng na kumtoa nje. Na muda huo tunaanza kumuona sasa Dwayne anaanza kutetemeka. Unajua alikuwa na matatizo. Na Lucy alivyoshtukia haraka akamvalisha koti na kumvalisha scarf mabegani mwake na kuanza kumtuliza. Lakini muda huo sasa Lucy akamuuliza Dwayne na kumwambia Dwayne, naomba uniambie Jeng ni nani? Dwayne akamwambia Lucy, usijali, Jeng si mtu yoyote, si kitu kwangu, si lolote, ni kwamba tu alikuwa anajuana na baba yangu ndio maana ananigana. Lakini Lucy hapo ndo anakumbuka kwamba hata jana alivyokwenda kuchukua nguo na kompyuta, Jeng alikuja nyumbani kwa Dwayne bila hodi na akamwacha pale. Akamwambia Dwayne kwamba mripoti huyu polisi, ataacha kukusumbua. Dwayne akatikisa tu kichwa huku macho yake yakiwa yamelock kabisa usoni kwa Lucy. Na Lucy akawa amegundua kwamba kuna kidonda usoni kwa Dwayne, akaanza kukifanyia kazi pale. Unajua tena mtoto wa kike. Wakati Lucy akiendelea kufanya matibabu pale ya kile kidonda, Dwayne akili yake ikamuhama na akaanza kufikiria kwamba mbona kama nina fall in love na huyu Lucy, kwa sababu care yake imekuwa ni kubwa mno kuliko kitu chochote. Amekuwa akinijali sana. Yaani hata ungekuwa wewe brother, mwanamke anakujali kiasi unamwachaje? Lakini muda huo snow ikaanza kuanguka. Wakati snow inaanguka pale, wawili hao wakawa wamefumba macho na kila mmoja akiwish mambo yake. Lucy akawish kwamba Dwayne a fall in love juu yake, lakini Dwayne yeye aliwish Lucy apate furaha ya maisha yake yote. Lakini pia upande wa pili marafiki zake na Lucy na wenyewe walikuwa wanaweka wishes zao pale wakati snow ina. Rose akamwambia Shin kwamba Shin tukiwa wish. Shin moyoni mwake aliwish sana aingie kwenye penzi la huba na bwana Ming. Lakini Shin alivyomuuliza Ming kwamba Ming umewish nini? Ming akasema kwamba nimewish Mungu amlinde na anipe ili penzi la huyu mwanamke ni naye. Na hiyo ilimaanisha kabisa ni Lucy. Na muda huo sasa Dwayne tunamuona anarudi nyumbani moyo wake ukiwa umetulia baada ya kuonana na Lucy. Lucy alivyomtuliza jamaa akawa yuko very calm. Lakini kwa bahati mbaya bwana, alipofika nyumbani kwake alikutana na ubaya ubwela. Mkuta yule mwanamke yuko pale getini anamsubiri na yule mwanamke akaja pale, tafadhali naomba unisamee kwa mambo niliyoyafanya muda ule, nilipata hasira sana baada ya kukuona huko na mwanamke. Dwayne akamwambia, oya, mimi sitaki chochote kutoka kwako, sitaki hata huo msamaha wako, tafadhali naomba uondoke. Lakini hapo tunajua kwamba kuna siri nzito imefichika kati yao, kwa sababu Jing anaanza kwa kusema kwamba kumbuka, lakini Dwayne, baba yako ndio kisababishi kikubwa cha kifo cha baba yangu, na mama yako alipromise familia yangu kwamba atatulinda na kututekea kipindi chetu chote. Lakini yale maneno yalimfanya Dwayne maumivu yamrudie, maumivu yenye kumbukumbu za moto. Na alivyoingia ndani akaenda kujiosha kichwa, kwa sababu kichwa kilianza kuingia mawazo mazito. Na hapo tunaona kwamba baba yake makosa aliyoyafanya ndiyo yaliyofanya mama yake na Dwayne wa promise familia ya John kwamba atawalinda na kuwajali na kutekea familia yao maisha yao yote. Lakini tunaona kwamba wakati wako shule, John alikuwa anakuja darasani na kumlaumu sana Dwayne na kusema familia yako ya wauaji. Lakini Dwayne anavyoangalia picha ya mama yake na kumwambia mama, naomba unisamehe sana kwa sababu nashindwa kutimiza promises ulizoziweka. Na baadaye alivyoona picha ya Lucy ikampa furaha na matumaini mapya kwa sababu Lucy ameleta furaha kubwa sana kwenye maisha yake. Lakini usiku ule wa mwaka mpya sasa fireworks zikaanza kulipuliwa. Unajua ile mwaka mpya, Dwayne akatoka nje na kupiga picha zile fire, akamtumia Lucy. Lucy akamwambia, aisee, na mimi pia ninaangalia hiyo hiyo picha unayoangalia wewe, so mafirework na mimi upande wangu yanalipuka. Lakini usiku ule sasa rafiki yake na Dwayne akampigia simu na kumwambia, aisee, ninakaribia kuoa. Lakini mshikaji pia akamuuliza Dwayne kwamba oya, hivi vipi wewe maisha yako ya mahusiano, kwa sababu nakuona uko kimya sana mwanangu. Baada ya kusikia yale maneno kutoka kwa rafiki yake Dwayne, mawazo yakaenda kwa Lucy moja kwa moja, lakini baadaye akayapotezea. Siku inayofuata Ming akaonana na Lucy na marafiki zake maeneo ya mgahawani, lakini jamaa akasema tafadhali, kwa sababu mko hapa karibu na mgahawa, mimi naenda kuwatoa lunch. Lakini Lucy akaomba ruhusa pale, jamani, samahani, mimi naomba niwaache sababu naenda kuonana na Dwayne. Na hapo sasa Lucy akamtumia message Dwayne na kumwambia, hey Dwayne, nakuja kazini kwako kuja kukusalimia. Oya, mudi ya Dwayne ikawa imepanda. Najua tena mtu ambaye unaanza kumpenda penda akiwa anataka kuwa karibu na wewe muda wote na yeye kuna vitu vinakuwa vinafurahi mwilini. Lakini hapo ndipo Dwayne anapewa taarifa na mfanyakazi mwingine kwamba aisee, Jang yuko huko downstairs na ni analeta vurugu vibaya mno na walinzi wamemtia Tanganyika jeki huko chini. Sasa ikambidi Dwayne apite mlango tofauti ambako akaenda kuonana na Lucy na kumwambia Lucy, usio unakuja mara kwa mara hapa ofisini tafadhali. Yale maneno yalimuumiza sana Lucy kwa sababu alijua kabisa kwamba Dwayne ameamua kufanya hivyo kwa sababu anamlinda yeye kutokana na uchizi wa Jang. Lucy akamkabidhi Dwayne kamera na kumwambia kwamba hii kamera utaitumia kurekod endapo Jang atakuletea matatizo na ukorofi ambayo itasaidia kwenye ushahidi. Lucy akaondoka pale akiwa na vimaumivu fulani kwa sababu ya kile kilichotokea. Na siku ile nzima Lucy akiwa shuleni alikuwa yuko down kinoma kwa sababu ya hilo jambo. Na Dwayne alivyomtumia message Lucy alijibu ijibu ovyo ovyo tu kawaida, yani nafikiri anamjibu mtu mwingine yeyote kwa sababu ya yale maumivu aliyokuwa nayo. Lakini baadaye tunaona kwamba Lucy akawa amemaliza mitihani salama kabisa, yeye na marafiki zake wakaamua kutoka na kwenda kwenye karaoke, na wakawa wanaulizana pale plani zao za likizo zikoje. Siku ile Lucy alikunywa sana mpaka akaanza kumisi sana Dwayne. Lakini upande wa pili Ming naye akaanza kumwimbia Lucy wimbo wa mapenzi, lakini Lucy hakusikia kwa sababu alitoka kwenye ile room, na kwa sababu alikuwa amelewa sana akampigia simu Dwayne na kumwambia Dwayne, niko pombe mbaya. Dwayne akamwambia mbona sasa hivi ni usiku sana Lucy, na uko wapi na uko na nani? Lucy akamwambia niko na marafiki zangu. Lakini Dwayne kwa sababu alijua Lucy amelewa sana akasema nakuja kukuchukua. Basi Lucy akaenda kuchukua begi lake kwa marafiki zake na kuambia marafiki zake, jamani, kwa heri, mimi naondoka. Alivyotoka nje bwana, Ming akamfuata akamwambia, wewe nimekuimbia wimbo. Kabla Ming hajaendelea kuongea pale, sababu Lucy alikuwa amelewa sana, oya, ikabidi akae chini na Ming akaanza kumsaidia. Muda huo huo Dwayne naye akawa amefika. Dwayne alivyofika bwana, wivu naye ukaanza kumuingia sasa kuhusu Lucy. Mshikaji akaenda chap na kumwambia Ming kwamba oya, tulia, achana naye Lucy, mimi ni familia wa Lucy, sasa wewe kaa pembeni. Akamchukua Lucy na kuondoka naye. Lakini Lucy akamwambia Dwayne, inabidi uachane na mimi, Usinifuatilie. Dwayne akamwambia Lucy, ninajua una hasira, lakini nakuomba usitoke usiku kama uwe uko nje kama hivi uko baa sijui. Lucy akamwambia mimi ni mtu mzima na nitafanya chochote ninachopenda. Oya, pombe zikamzidia pale pale, Lucy akaanza kutapika, akamtapikia Dwayne kwenye jaketi lake, lakini Dwayne akamchukua Lucy na kumkumbatia. Baadaye akamtoa sehemu ambapo kuna hewa nzuri ili apate fresh air, unajua tena. Lakini Lucy akati amekaa pale chini akaanza kulia, analia mbele ya Dwayne akamwambia Dwayne, yani kuna mtu mimi nampenda lakini yeye hanipendi. Dwayne akamuuliza huyo mtu ni nani? Lakini Lucy alishindwa kumtaja ni nani. Akamwambia huyo mtu ni mtu mzuri sana kwa watu wote, lakini mimi naona hanitreat vile ninavyotakiwa kutritiwa. Na kabla hajajibu kila kitu akazima kabisa. Na hilo jambo lilimfanya Dwayne apate huzuni sana, na akasema nina promise kuanzia leo nitakufanya uwe mtu special. Na mshikaji hakugundua kabisa kwamba Lucy alikuwa anamzungumzia yeye, na mwamba akaamua kumbeba Lucy na kwenda naye moja kwa moja mpaka kwenye gari, huku mshikaji akiwaza sana kuhusu Lucy. Siku inayofuata marafiki zake wakaanza kumuuliza Lucy, Lucy ni nani yule handsome guy aliyekushusha leo hapa chuoni? Lucy akamwambia ndio yule nilokuwa ninawasimulia kuhusu. Unaona ana flex tena, si unajua tena watoto wa kike. Ling akamuuliza oya, ndo yule uliotuambia crush wako? Lucy akasema ndio, ndo yeye. Na hapo ndipo Lucy akawa amemwambia rafiki yake kwamba anampenda sana best friend wa kaka yake. Lakini ile likizo Lucy akaamua kwenda nyumbani kwao kwa ajili ya mapumziko ya likizo ile ya mwezi wa 12 na Januari. Basi Dwayne akamwambia Lucy, usijali, mimi nitakupeleka airport. Na jamaa akaja pale akawa anamsaidia mabegi. Wakati jamaa anamsaidia kuweka mabegi, ghafla Ming naye akawa amekuja pale. Kiwivu kikamuingia sana bwana Dwayne, lakini alikuwa hana cha kusema, akaingia kwenye gari na kukaa. Lakini Ming akaanza kumwambia Lucy kwamba Lucy, ule wimbo niliokuwa naimba jana nilikuwa nakuimbia wewe, na sio kwa sababu ya jana tu, lakini tangu nimekuona mara ya kwanza Lucy nilianza kukupenda. Na baada ya kusikia yale maneno Lucy alishangaa sana, kwa sababu jamaa alivyokuwa naimba jana yeye hata hakumuelewa. Lakini pia maneno ya Dwayne yakawa yamemjia kichwani kwake. Kipindi kile Dwayne amemwambia kwamba hatakiwi kuwakataa watu vibaya vibaya. So Lucy akamwambia Ming kwamba nashukuru sana Ming kwa kuniimbia wimbo, lakini pia kwa kunipenda, lakini mimi nampenda mtu mwingine. Moyo wa Ming uliuma sana sana, lakini Ming ikabidi ajikaze kiume bwana, akamwambia basi poa, lakini naomba tuendelee kuwa marafiki, tusiue urafiki wetu kwa sababu ya mimi kukupenda. Lucy akamwambia hamna shida. Na hapo Ming akampa zawadi ya chakula alichomnunulia, na Lucy akaingia zake kwenye gari, wakaanza safari ya kwenda airport. Lakini wakiwa ndani ya gari, Dwayne anamuuliza Lucy, Lucy yule jamaa ni nani? Kwa sababu nilikuona naye jana na leo nakuona naye tena, naomba uniambie ni nani. Na Dwayne anamwambia kwamba nilikukataza kwenda out na wanaume tu peke yake. Lakini Lucy akasema hapana, sikuwa naye yeye, nilikuwa na marafiki zangu pia. Lakini hapa akamwambia kwamba Ming ni rafiki yake na boyfriend wa rafiki yangu Rose, na sio mtu mbaya Ming, ni mtu mzuri sana. Lakini Dwayne hapa akamuuliza, kumbe sasa huyu ndo yule ambaye uliniambia ndo crush wako? Lucy alishangaa sana kwamba ese hivi usiku wa jana niliongea mambo mengi kiasi hicho, Pombe aisee, pombe ni mbaya. Akamwambia hapana, sio huyo. Lakini Lucy akamuuliza Dwayne kwamba hivi Dwayne, jana nilikwambia nini na nini? Na Dwayne akamwambia uliongea vitu vingi sana, lakini achana nayo. Lucy hakakufurahia kwamba Dwayne hajamwambia vitu vyote kalivyoongea jana usiku. Lakini Dwayne akamuuliza Lucy, Lucy, hivi wewe unampenda mwanaume wa namna gani? Lucy hakujibu. Na Lucy akamuuliza Dwayne, kwa nini hauna girlfriend na wala hauna mpenzi yoyote ambaye nimesha? Dwayne akamwambia kwa sasa ninahitaji mpenzi, naomba unitafutie mpenzi wewe sababu nakuamini sana. Lucy akasema marafiki zangu wote ni wakubwa kwangu. Na hapo sasa Dwayne akasema msichana yoyote mkubwa sio issue kwangu, kwa sababu Lucy alimwambia kwamba marafiki zake ni wakubwa kuliko yeye. Na hapo Lucy akawa amegundua kwamba I said Dwayne kumbe anataka wanawake wakubwa, wadogo kama mimi hatoweza kudate nao. Lakini kabla Lucy hajamaliza kufikiria, Dwayne akasema kwamba hakikisha huyo mwanamke unayonitafutia ana miaka kuanzia 20 na kwenda mbele. Lucy akawa amefurahi sasa kwa sababu yeye mwenyewe ana miaka 20 na Dwayne ana miaka 25. Akajua kabisa kwamba hapa ni bingo. Lakini hapo tunaona Lucy naye amefika nyumbani kwao, wakati Sangyan kaka yake alikwenda kumpokea airport, na kila mtu amempa zawadi na wote wanafurahia zawadi alizopewa na Lucy. Lakini Sangyan yeye hakufurahia kabisa zawadi aliyopewa. Alipewa miwani fulani hivi ya kiblazame, mshikaji hakuikubali hata kidogo. Lakini baadaye akasema du, angalau lakini afadhali kwa mara ya kwanza Lucy amenipa zawadi, na zawadi angalau ya bei kubwa kubwa kidogo. Familia ilifurahi sana kumuona Lucy baada ya muda mrefu wa kuwa chuo, hasa hasa kaka yake Sangyan, kwa sababu Sangyan alikuwa amemisi sana kumchokoza chokoza Lucy. Siku ile mchana Dwayne akawa ameonana na rafiki yake Bongo, lakini Bongo akamuuliza, hivi Bongo, yule demu unayesema unampenda sana, mwanangu unatakiwa umchumbie haraka kabla mtu mwingine hajamuona na hajamtamani. Lakini Dwayne akasema kwamba mimi nitafurahia kama crush wangu atapata mwanaume mwingine bora zaidi yangu, nitafurahia tu, hamna issue wala nini. Rafiki yake akacheka pale bwana Bongo. Lakini Bongo akamuuliza tena, hebu niambie kuhusu crush wangu. Dwayne akasema crush wangu amesema kwamba ana secret crush Yaani ana crush wake yeye. Na huyo crush wake alikuwa anawahudumia watu vizuri sana na ni mtu mwenye roho nzuri sana kwa watu. Na hayo maneno ya Dwayne yakamfanya Bongo ahisi kwamba huyo msichana alikuwa anamzungumzia Dwayne. Lakini Dwayne akasema hakuna issue hiyo bwana. Lakini hapo naye akawa amewaza kwamba inawezekana mimi nikawa ndo secret crush wa Lucy. Siku kadhaa baadaye ndo ikawa imekuwa harusi ya Bwana Bongo na marafiki zake wote walikuwepo pale. Dwayne, Sangyan pamoja na Lucy na yeye pia alikuja. Na Dwayne akawa anamzingua zingua kweli Sangyan. Sangyan ikabidi amuombe Lucy, Lucy naomba tubadilishane siti. Na muda huo Dwayne akamtumia message Lucy na kumwambia, hey Lucy, nimefurahi sana kukuona baada ya muda mrefu tangu uende nyumbani. Bwana we, Lucy akazisoma zile message lakini hakuzijibu. Sasa wakati wamekaa pale mezani, Dwayne akaamua kuvunja ukimya, akamwambia Lucy, naomba uniambie kuhusu crush wako. Huyo ni mtu wa namna gani? Anasoma nini? Jina lake ni nani? Lakini Lucy akaogopa sana kwamba yamkini mshikaji amegundua kwamba yeye ndo crush wangu. Alitetemeka sana pale na akashindwa kujibu. Baadaye akainuka na kumwambia Sangyan kwamba bro, hebu tuenzetu home. Sangyan akamwambia mimi siendi. Lucy akaamua kuinuka na kuamua kusepa kwenda zake home. Dwayne akamfuata bwana na kumwambia kwamba nimechukua gari ya kaka yako, sasa mimi nitakupeleka nyumbani usijali. Mwanzoni Lucy alikataa, lakini baada ya kubembelezwa bembelezwa na Dwayne akakubali. Akati anaenda sasa, alipofika njiani, mshikaji akasimamisha gari na kwenda kumnunulia strawberry, kitu kilichomfanya Lucy afurahi sana, afurahie kupewa zawadi. Lakini akati anakula strawberries, Dwayne akamwambia Lucy, hebu nyoosha mkono wako wenye strawberry. Dwayne akainama na kula strawberry kutokea kwenye mkono wa Lucy. Lucy alishangaa, alizubaa pale kama zombie, lakini Dwayne alifurahi vibaya mno, amelishwa na bebe. Walipofika nyumbani sasa, Dwayne akamuuliza Lucy kwamba hivi unarudi chuo kesho? Kama unarudi kesho basi tuondoke wote kwa sababu mwenyewe naondoka kesho. Lucy akafurahia sana ile plan, akasema sawa, hamna shida. Lakini usiku ule Dwayne akampa zawadi ya bangili. Lucy akaipokea na kushukuru sana. Alivyorudi ndani, Lucy akaenda moja kwa moja kuanza kusearch mtandaoni kuuliza kwamba kama mtoto wa kiume akikupa bangili anamaanisha nini, na majibu yaliyokuja ni kwamba huyo anakutaka, anakupenda penda huyo, yani amekudondokea. Lucy akacheka na kutabasamu sana na kuanza kujiuliza kwamba ni kweli Dwayne atakuwa ananipenda mimi jamani? Je, penzi hili litafikia wapi? Usisahau kusubscribe. Tuandikie hapo chini ni movie za namna gani unapenda kuziona kwenye channel yetu.